Niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapo nazungumzia mabingwa wa kihistoria Return of Champion. Nafahamu kwamba baada ya kuweza kuondolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika, sasa hivi nguvu yao kubwa imeweza kuhamishiwa kwenye ligi kuu Tanzania bara, wakiwa wanashika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakiweza kumtupa mpinzani wake wekundu wa Msimbazi nafasi ya nne. Sasa unafahamu maboresho kikosi yameweza kufanyika msimu uliopita, ukiweza kushuhudia nyota wa kimataifa kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Sasa mchezo wa ligi kuu Tanzania bara unaendelea kwa klabu ya Young African leo hii wanayoingia uwanjani pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium kuweza kumenyana dhidi ya Azam FC. Unafahamu kwamba dabi pekee ambayo imebakia ukitoa dabi ya Simba na Yanga, basi dabi kubwa huwa ni kati ya Yanga na Azam, kwa sababu wawili hawa unaambiwa wanapokutana marefa huwa hawapendelei. Sio kauli yangu, ni kauli ya kocha, ni kauli ya msemaji wa klabu ya Azam. Aliweza kuzungumza kwamba wanapokutana Azam na Yanga kuna kuwa marefa hawafanyi upendeleo, kwa hiyo dabi na noga na wanapata matokeo halisi. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha klabu ya Young African kinachoanza leo hii dhidi ya Azam FC. Mchezo unakwenda kupiga pale majira ya saa 10. Kwa kuanza kabisa golini amesimama, unaweza kusema kwamba ni golikipa pia waga ni kiungo mchezeshaji, anaitwa Djigui Diarra. Unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa wenyewe wazee wa Yanga anakuambia anadaka paka mishale. Utaweza kushuhudia ile mishale ambayo aliweza kutunguliwa Faruku Shikalo kwenye mchezo uliopita. Leo hii utaenda kushuhudia Diarra akiweza kucheza ubora wake ama itakuwaje? Kwa hiyo leo Mwalimu Nabi ameweza kumpatia aweze kuanza katika kikosi hichi cha leo, huku namba 2 amesimama Djuma Shaban. Unafahamu ubora wake umekuwa na mwendelezo mzuri toka alipoweza kuwasili ndani ya kikosi cha Yanga kutoka AC Vita, bado moto wake uko vizuri, ndio maana leo hii ameweza kuanza kwenye dabi hii. Huku beki namba 3 Shomari Kibwana, utofauti wake ni kwamba kila namba ambayo amekuwa akiweza kupelekwa na kocha Nabi amekuwa akiweza kuifanyia vizuri. Umeweza kushuhudia msimu uliopita alikuwa akicheza kama beki namba 2, sasa hivi anacheza kama beki namba 3 na anafanya poa sana. Kwa hiyo leo hii yumo ndani. Huku beki namba 4 amesimama Dickson Job, mwendelezo wake mzuri umeendelea kuaminika ndani ya kikosi cha Yanga, na ndio maana leo hii Mwalimu Nabi amesema kazi yake ni moja tu, kuhakikisha zile forward za Azam FC ziweze kutulia. Huku beki namba 5 anasimama Yannick Bangala, moja kati ya mabeki bora kabisa kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Kwa hiyo leo hii utashuhudia makubwa, huku Alidi Aucho akishika namba 6 akiweza kutembeza mipira yote kuelekea kule kwa wafungaji, huku namba 7 ameshika GZ Morocco, namba 10, namba 8 anashika Mukoko Tunombe ticha mwenyewe akiweza kukaa vyema, huku namba 9 anasimama Fiston Abdulazaki Mayele akiweza kufanya kazi yake moja tu, yeye anakuambia kwamba yeye anajua kucheka na nyavu, mengine haya hajui. Huku namba 10 iko Faisal Mtoto, namba 11 anashika Yacouba Songne. Unafahamu shughuli yake Yacouba Songne inakuwa vipi pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hiki ndio kikosi cha Yanga kinachoanza leo hii dhidi ya Azam FC. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.